Sivai nguo.
Lakini bro, kiki mazee.
Sivai nguo, sivai nguo. Misho mwenda wazimu.
Acha story bro.
Misho mwenda wazimu. Ah. Message ndio hizi za bibi yangu yote Makale anafanya bibi yangu anamtoma kila siku. Usitaki hiyo tabia.
Ai bro mazee.
Ah, sitaki. Mimi leo sivai nguo.
Jesus Christ.
David Makale, achana bibi yangu, achana bibi yangu.
Ah.
Ah, achana bibi yangu. Kila mtu atajua. Wabone, misho mwenda wazimu. Ah, wachana.
Kiki mazee bro.
Ah, bwana acha kuniongelesha bwana.
Ah bro.
Wacha kuniongelesha, sitaki. Nimekuja kujua ni vitu mimi napitia. Huyu ni babangu. Sivara shungu wase.
Eh.
Sivai nguo.
Kiki mazee man.
Oh my God. Fuck the dry spell.
David Makale, achana bibi yangu bwana.
Oh my God. Akisi watu wako na vituko Kenya. Yaani afisa mzima wa polisi, Anakula bibi ya polisi mwenzake na haezi ogopa asipigwe risasi ya kichwa. Nakwambia Kenya zile vituko zinakuanga. Yaani mko kwa kambi moja, but yani unakula bibi ya polisi mwenzako. Kwa hiyo hiyo kambi tu, na venye wanawake ni wengi Kenya jamani. Yaani we acheni tu nicheke. Sasa unaona huu mwanaume iko hivi, huu mwanaume wanakaa kwa kambi moja. Ni yani mapolisi, si unajua venye wa polisi wanakaa. So I think huu polisi sasa, huu mwenye ametolewa nguo ako dead, yani hana kitu, ako dese, yani ametolewa nguo zote. Venye unasikia yani anatembea nje, si ati ako kwa nyumba hapo mnasikia inaambiwa hivyo. Hii video iko mahali tunaekanga vitu chafu, siwezi iweka hapa. Cause hana nguo, ametolewa nguo zote. Yani anatembea tu hivi akiwa uchi na ako nje, hayuko like kwa nyumba ati hizo ni sarakasi zina happen kwa nyumba, hapana, ako nje. Nawaambia hii video iko viral, iko kila mahali. Hey, na nakwambia watu, by the way, acha tuseme ni dry spell. Tena wanawake wengine, yani bwanako ni polisi, mko pale kwa kambi, instead ufikirie venye utajenga boma yako, unakuliwa na polisi wengine kwa kambi. By the way, siku hizi mambo imegeuka. Tulikuwa tunasema polisi ndio wanapenda sasa kukulana huko ovyo ovyo. Sasa hizi sasa ni mabibi zao wanakulwa ovyo ovyo. Aki watu wana akili. Hata mwanamke hana akili. Yaani haezi ogopa asipigwe risasi ya kichwa. Hey, na kuna watu wenye, nakwambia kuna watu wenye wanakuanga sijui wanakuanga na roho gumu aje. How on earth utachiti polisi? Mtu unajua ako na risasi na ati unakaa tu kwa nyumba. Unasikia huyu jamaa na ni mtu mzee. Unasikia huyu kijana anasema huu ni babangu. Cause ni mwanaume mzee, hata anaonekana ni mwanaume mwenye yani ako 50s na kijana anaonekana ni kijana mdogo ako 30 years. Yani babake anamkulia mali. I think huyu mama anaendanga kuosha manguo pale nje. Naye huyu sasa huyu kalau mwingine akiwa pale anamwangalia. By the way, watu waliniambia nisiseme kalau. Kalau ni polisi bana. Sijui kama ni polisi ama ni nini, but mimi najua karau ni polisi. So huyu maybe anakaanga tu hivi kwa dirisha. Anachungulia anasema walai hiyo matako nikishika. Unajua ile kutamani. Wanaume huwa wanatamani tu. Akiona tu hivi anasikia basi. Huyu lazima nitakula. So I think huyu polisi alikuwa anafanya hivyo. Aya, anaona huyu mama akipita anasema oh my goodness. Ah? Yaani beshte yangu anakulanga hii mali safi hivi. Yaani anakulanga kitu smart hivi. Yaani anasema walai hapa hii kitu lazima nitachapa. Lazima nitachapa siku moja. We, nakwambia kimemulamba. Kimemulamba. Hey! Nakwambia video imeenda viral. Video imeenda viral kila mahali. Na simusikie tu ni hivyo hivyo. Huyu jamaa amechapwa vita. Ha? Ni polisi na, lakini amewekelewa vita. Ile vita amechapwa.
Aya, nakwambia hata wairudia tena. Na isitoshe ujue huu ni mtu mwenye ako na bibi. Huu polisi ako na bibi yake. Bibi yake ako huko mashinani. Yaani anaacha bibi yake mashinani, anakuja kukula mabibi za watu wengine wenye wanaleta mabibi zao kwa kambi na wanatoa majukumu kwa wao mabibi zao. Wake amemwacha ushago kwa sababu hataki majukumu, yani anataka kupeleka majukumu kwa bibi za watu wengine. We hai, lakini hii imeenda sana. How on earth jirani yako, yani it's like neighbor, yani mko tu kwa kambi moja na unajua ni bibi ya mtu. Ai, nakwambia zile vituko ziko Kenya. Ile by the way tunasemanga, unaona tukiwa huku Gulf tunasemanga kuna dry spell. Lakini acheni niwaambie ile dry spell iko Kenya. Yaani watu wako Kenya na venye warembo ni wengi huko, lakini watu wako na dry spell, yani kila siku ni madrama hapa na pale za watu kushikwa na mabibi za wenyewe. Kwani watu hawatosheki ama ni nini mbaya? Kuna nini? Kuna nini jamani? Watu hawatosheki ama ni nini? We, nakwambia mambo imekuwa mingi, mambo imekuwa mingi kwa hii dunia. Watu wanakulana tu ovyo ovyo. Ndio nasikia watu wanapata tu ukimwi ukimwi kila siku. Kukulana tu ovyo ovyo. Imagine sasa huu bibi amekuliwa na watu wangapi kwa hiyo kambi? Huyo ni mwenye sasa alishikwa na yeye. Wenye wamemkula ni wangapi? Na bwanake anasema huko ako na bibi. Ako na bibi. Hey, mambo zingine jamani. Hai. We, hey, mimi nimestuka. Mimi acheni niwaambie kwa hii dunia, kama kuna kitu yenye naogopa, mimi ni kucheat. Yaani mimi nikifall in love, mimi mambo ya kucheat hiyo nayo siwezi, siwezi hata dhubutu. Siwezi. How on earth unaenda kucheat ukitafuta nini? Maybe because wanawake siku hizi wako up to pesa sana. Maybe huyu mwanamke alikuwa ameenda kutafuta pesa. Lakini si ati alikuwa ameenda kutafuta boro, kwa si bwanake ako na boro, alikuwa anaenda kutafuta boro ingine ya nini? Hakuwa na haja ati na bolo, alikuwa na haja maybe na pesa. We, but kikawaramba. Ai, huyo mwanamke kama sasa atawahi accommodate huyo mwanamke tena. Kama atawahi sema, hey, atasema ni bibi yake tena. Walai kweli anampenda. Hey, siku hizi jamani, sijui mapenzi imekuwa nini. Na ndio huwa naambia watu, penda ule mtu anakupenda. Usipende ule mtu wewe unasikia roho yako inapenda completely. Penda, unaona ule mtu like, unaona mimi by the way mimi niko na hiyo kasoro. Mimi nakuanga na hiyo kasoro. Unaona mimi watu wenye wananipenda, yani siwapendangi. Mimi yani mtu tu ananipenda ananiambia tu say I love you, I love you, yani nitakufanyia. Mimi hapo sikuangi. Sikuangi, but acheni niwaambie, ule mtu mimi napenda naye hayuko kwangu, yani ako mahali kwingine. Mi sijui mbona inakuanga hivyo. I always feel, hii ni nini sasa? Mi napenda mtu mwenye anipendi na wenye wananitaka pia na mimi siwataki. Ai, but saizi nimesema I love those people who love me. Mtu mwenye ananipenda ndio nitapenda. I'll never go for someone that I love, cause hao ndio watu wenye wanakufanyanga madharau, wanaku heartbreak. Mchana kweupe. We. Ama maybe huyu bibi alikuwa anafanya revenge. Maybe bwanake pia ni kadinya huko nje. Sasa na yeye akajua acha nifanye revenge kwani iko nini? Ai. Na polisi mwenzake. We, hey, nakwambia hiyo kambi. It's a rotten place. Yeah, inanuka hiyo. Anyway guys, hey, hiyo ni udaku. Video iko huko, tunaekanga video chafu tayari nishaiweka, hata sijaiweka leo, niliweka jana but sikuwa nimeiongelelea, nikasema we acha niiongelelee nisitoke tu hivyo. We. Hey, mambo inachemuka jamani. So guys, kindly subscribe. Tupatane baadaye. Nawapenda sana. Bye bye. Take care. Mwah.